Dosari.
Kinoge usindimale, kinoge usindimale, kalukae katadengelelo. Haya, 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 haya. Wamale usindimale mama, wamama usindimale, kolokae katadengelelo. Nafasi, nafasi, nafasi. Kinoge usindimale, kinoge usindimale, kolokae katadengelelo. Haya, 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 haya.
Dosari.
Kinoge usindimale, kinoge usindimale, kolokae katadengelelo. Haya, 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 haya. Wamale usindimale mama, wamama usindimale, kolokae katadengelelo. Nafasi, nafasi, nafasi. Kinoge usindimale.
Dosari.
Yaani hii lote ni la kwako. Jamani. Mungu jamani, huyu Mungu huyu jamani.
Mimi ni asante.
Kwa hiyo
Ngoja kwanza tuangalie. Wow. Umependeza.
tena utanikoma.
Na jinsi unavyoonekana una sifa.
Kwa hiyo na hizi hapa.
Tulia basi kwanza. Naomba nisikilize kitu kimoja.
Bro, vipi?
Safi.
Mbona upo huku? Sielewi fresh yako fresh ya namna gani, maana nimeanza kufuatilia tangia kule nakuja mpaka huku afu nakuta mazingira yenyewe hapo kimya kimya kama hivi na uko peke yako. Vipi? Unataka ujining'inize au?
Hamna, siwezi kujinyonga bwana.
Nipo hapa na najaribu kuangalia uzuri wa dunia.
Ndio.
Dunia ni nzuri. Nzuri sana. Check milima. Yaani dunia ni nzuri. Ni nzuri kweli kweli. Lakini kinachoharibu dunia ni sisi wenyewe binadamu.
Ndio.
Ukuta watu wanakata miti ovyo, wanachoma misitu. Wanashindwa kuelewa kwamba hii miti ni dawa jue. Wazee wa zamani walikuwa wanaponea hii mizizi ya miti. Sisi hatujui faida yake.
Kweli hatujui kabisa. Ndio. Sasa blaza, ujio wangu nimemleta ndugu yangu hapa. Maana tulikutana pale nilikuwa nafanya mazoezi. Akaniambia bwana bro, mimi nina shida. Akanielekeza nikamwambia hilo sio swala. Ngoja tumfuate blaza atakusaidia. Ila nisiongee sana, mimi mwenyewe yupo hapa. Atakwambia shida yake. Bwana, mwambie blaza shida yako.
Dosari.
Kuna watu nasema wafanyakazi ambao wanafanya hii kazi. Kuanzia sasa watakuwa chini yako wewe. Nadhani unanielewa. Kwa maana wewe ndio utakuwa kila kitu. Utajua jinsi gani ya kuwalipa mshahara wa watu. Ni wewe. Kwa maana vyote unavyoviona humu ndani viko chini yako. Pesa itakayopatikana yote utajua wewe. Uendeleze maisha yako vizuri. Unajua kwa nini umekabidhiwa hili duka? Unakumbuka mara ya kwanza ulivyofukuzwa kama mbwa? Unakumbuka eh? Ile hali hatutaki ijirudie tena. Nadhani unanielewa. Sawa? Haya. Ngoja niende. Hebu nitolee loki kwanza. Tolee loki niende kuangalia hizo picha. Wow. Nakuelezea bwana.
Kweli unaweza ukalala maskini ukaamka tajiri.
Fursa, fursa, fursa ya uwekezaji. Je, wajua eneo zuri la kuvutia na linaloweza kufikika kwa urahisi ambalo unaweza kuwekeza biashara zako? Karibu Kasanga, mtaa wa Mgaza, mjini Morogoro, mji unaokuwa kwa kasi. Tukupatie eneo zuri la kuwekeza ambalo lina eneo kubwa na lina vioski, yani vibanda vya biashara viko 11. Eneo lina vyoo safi na linafikika kwa urahisi. Eneo kubwa la wazi ambalo unaweza kufanya chochote ambacho wewe mwenyewe unaweza kufanya. Eneo lina miundombinu yote kama vile maji, umeme na huduma zote za kijamii. Ili kupata eneo hili, piga simu namba 0713337747 au 0763561129. Maamuzi yako ndiyo mafanikio yako. Wote mnakaribishwa.
Ni kweli bro. Ni kweli tulikuwa kule bro anafanya fanya mazoezi. Tukakuona ila akasema tumfuatilie huyo nyuma.
Karibu.
Mimi niko katika mahusiano. Sister huyo ni mteja wangu. Kama unavyojua tena alikuwa anakuja kuja pale, anakuja nini. Sasa mtoto mwenyewe kajaa nini, si unajua? Jana nikasema nikajaribu zali. Kiukweli ni kwamba tatizo kubwa linanitatiza. Yeye huwa ananipa hela. Huwa ananipa mimi hela.
Na ninavyojua
Pewa hela.
mimi nilitakiwa nimpe yeye hela, lakini ananipa mimi hela.
Kwa hiyo hutaki hela.
Sina maana hiyo.
Mm. Yaani nimekuelewa.
Ye, naam.
Nimekuelewa. Lakini unatakiwa kufahamu kitu kimoja kwamba hela ya mwanamke huwa ina maumivu. Mwanamke hela yake inamuuma sana. Yaani mwanamke hata akifanya matumizi yake binafsi anaumia. Anaweza akaja kwako akanunua kiatu, lakini ile inamuuma, akaja akanunua gauni anaumia. Sasa kama anatumia ile hela kukupa wewe na ajisikii vibaya, basi hayo ni mapenzi. Yaani amekupenda kupitiliza. Kwa hiyo wewe usijisikie vibaya, tumia hizo pesa. Kwani wewe ndio ulikuwa unamuomba hela au anakupa tu?
Hapana, yeye mwenyewe ndo ananipa.
Kwa mtoto umemokota wapi? Umemokota wapi mtoto? Hata umri wa kusema unalea hauna. Bado kabisa ni wewe. Mtoto hata chunusi hana. Kweli? Haya, wewe unaionyesha. Ulikuwa unampa nini hapo? Ulikuwa unamnyonyesha au?
Sasa kama ungekuwa wewe ndio unamuomba, ungekuwa mdangaji. Unaona? Lakini kama anakupa mwenyewe haumii, ina maana kwamba kuna mahali umemgusa, amekupenda kupitiliza. Hii inanikumbusha mbali sana. Mimi nilikuwa na mwanamke wa design hiyo, alikuwa ananipenda sana, ikafika kipindi hadi mimi nikahamia kwake, eh? Yaani matunzo yote ananipatia, hmm? Kwa hiyo sio kitu kibaya, ni upendo, na mimi naumiza.
Kweli kweli kweli.
Umeona? Kwa hiyo usijisikie vibaya, furahia maisha, hela tumia, lakini na wewe usiwe mvivu mvivu, kama unapata unampa, sawa, ili usiwe bwege.
Cha mwisho ni kwamba ananishangaza. Ukweli ni kwamba kwenye muonekano mimi mdogo kwake, kiumri ukituangalia mimi na yeye bado mimi mdogo.
Umri namba tu.
Unaona? Labda nikuonyeshe picha uone.
Sasa kwa namwambia huyo mtoto.
Eh? Kinoge. Ushawahi. Unamaanisha tayari yani.
Katibu tu anapenda kuingilia mambo yangu ya ndani.
Mambo yako ya ndani. Mimi Tomato naingilia mambo yako ya ndani wewe hapa.
Sasa hili jambo la kukasirika wewe.
Hivi unaweza kuniambia hivi staili gani? Ina maana wewe hapo ulipo Kinoge tayari Eh? Tayari. Sasa sikiliza kwa makini.
Dah bwana. Sasa huyo mtu anapiga hapa ni muhimu sana huyu, sawa. Nitakutafuteni. Ngoja ngoja kwanza.
Ipo vizuri.
Dosari.
Huo ni upumbavu ambaye yaani huwezi kufikiria hata kidogo. Huo si mtoto kama bado anamtoka kabisa huo. Eh? Mtoto mdogo hata chunusi hana. Haya, anakupa nini wewe? Kitu gani anachokupa wewe?
Uwe na haya kidogo na heshima. Haya, leo nimeshika mimi Tomato. Angeshika Ngoma, ungejisikiaje wewe?
Bwana Katomato.
Nisikize kwa makini. Sasa naondoka na funguo na duka nafunga na ninakumkabidhi funguo Ngoma. Na chochote utacho kumwambia, namwambia kila kitu. Mpumbavu.
Wewe subiri kwanza. Wewe unaondoka na funguo hiyo kivipi? Unaondoka na funguo ili iweje labda? Wewe usinichanganye kichwa, unaondoka na funguo ili iweje?
Unanitishia, si ndio? Unanitishia.
Kwani duka la kwako si la kwangu?
Nani alikuja kuita hapa nani?
Nataka funguo.
Unajua kuchagua.
Sasa bibe, mwanangu, mimi kuna sehemu nahitajika faster, kwa hiyo utamchukua mwanangu utamleta maskani.
Oh. Watu wachache, mimi nimekufuata wewe huku.
Ah, wewe mlete maskani tutamaliza, au sio?
Ah, poa poa poa.
Sawa.
Fresh. Kwa hiyo mdogo wangu ndio hivyo, ushauri kama wapo ufuate.
Alikuwa hajaitazama picha, angeiona labda angeniambia kama tunaendana au hatuendani.
Kwa mfano akikwambia hivi, bwana wewe na huyo mwanamke amuendani, unamwacha, si ndivyo?
Nitakutia mibao sasa hivi. Anakuita hapa nani? Au niondoke na hiyo simu?
Sitaki. Nige funguo yangu. Nige funguo yangu ndio uondoke. Yaani hapa nahakikisha funguo yangu unanipa.
Nikiondoka niguse.
Ili duka la kwako ndio uondoke na funguo.
Toka nje.
Sitoki.
Chukua mkoba wako.
Nimesema sitoki.
Dosari.
Unajua kwamba kaka Tomato ananitaka?
Wakati Ngoma amepata matatizo, wewe umekimbia.
Hebu nenda kawashi hapo kwanza.
Si mimi nitajua cha kufanya, sawa?
Dosari.
Kinoge usindimale, kinoge usindimale, kalukae katadengelelo. Haya, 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 haya. Wamade usindimale mama, wamama usindimale, kolokae katadengelelo. Nafasi, nafasi, nafasi. Kinoge usindimale, kinoge usindimale, kolokae katadengelelo. Haya, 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 haya. Wamade usindimale mama, wamama usindimale, kolokae katadengelelo. Nafasi, nafasi, nafasi. Kinoge usindimale, kinoge usindimale, kolokae katadengelelo. Haya, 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 haya. Wamade usindimale mama, wamama usindimale, kolokae katadengelelo. Nafasi, nafasi, nafasi.